Wakizungumza wakati nilipotembelea kijiji hicho, wananchi wa kijiji wameonyesha hasira na kuchukizwa kwa kile kilichofanyika katika ujenzi wa soko la kijiji hicho, ambapo lilijengwa katikati ya vijiji vingine ili iwe rahisi kwa wakulima kutoka maeneo mengine ya milimani kuleta bidhaa zao na kuondokana na kutembea umbali mrefu kushusha matenga ya ndizi.
Soko toka lilivyoisha halija kutumika hata siku moja. Kwa baada tu ya kuisha limeweka ufa, hakuna hata mwananchi ambaye alijitokeza kuja kuanza kufanya biashara kutokana na ubovu wa soko jinsi lilivyokuwa.
Hivi hawa wana wakandarasi ambao walikuwa wakifanya hii kazi, kulikuwa na sababu zipi ambazo walikuwa wamezifanya mpaka soko kabla ya kutumika ile limebomoka?
Soko ambalo haliishi mwaka hadi mwaka. Hili soko sisi tulitegemea ni chanzo cha mapato ya wananchi wa Tangeni.
Ukiangalia ina maana inaonyesha kabisa umefanyika ubadhirifu wa hali ya juu, kwa sababu hela iliyotumika hapa milioni 55 kiundani kabisa, hata mwananchi anapojenga nyumba yake hii sijui kama hata milioni 15 20 imefika. Kwa maana hiyo wananchi wa Tangeni tuna uchungu sana kwamba tumehujumiwa.
Swali la kujiuliza katika mradi huu, thamani ya pesa iko wapi? Na sababu hiyo inanifanya kufika katika ofisi za wilaya ya Mvomero ili kujua wana mpango gani kuhakikisha wananchi wa eneo la Tangeni wanapata soko, ambapo kilio chao kikubwa ni wapi watayapeleka mazao yao.
Katika miradi tulionayo viporo, tunayo miradi hasa mradi wa soko la Tangeni ambapo mradi huo ulijengwa takriban miaka 10 iliyopita. Lakini hapo awali utekelezaji wake kwa kuwa ulikuwa unasimamiwa pia na kijiji chetu pamoja na wataalamu kutoka katika wilaya yetu, ulijengwa kwa kiasi fulani ambako kimsingi au kujengwa katika ubora unaotakiwa. Kama halmashauri, mradi huo tumepitia kwenye vikao mbalimbali, na sisi madhumuni makubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba mradi unaanza kufanya kazi kwa ajili ya kuleta tija kwa wananchi. Lakini wale wote ambao walihusika katika kusimamia usimamizi usio vizuri wa mradi huo walichukuliwa hatua, na wengine ambao tulibaini kwamba zile fedha walizitumia, fedha zote zilirudishwa na watumishi walichukuliwa hatua. Na awali ukiangalia ile soko lilikuwa linaonekana kama vile halina ubora wa kuendelezwa, lakini kwa kutumia wataalamu wetu na washauri elekezi waliweza kutuhakikisha kwamba likisimamiwa vizuri na likaongezewa enforcement ya nondo na zege zuri, linaweza likatengamaa likakaa vizuri kwa kasoro kama tofauti na linavyoonekana. Kwa hiyo tunaamini kwa hiyo milioni 25 ikienda pale inatosha kutengeneza lile soko, kulikarabati likawa la kiwango na wananchi wetu wakaendelea kupata huduma.
Kama mradi huu ungesimamiwa vizuri, eneo hili wanalima sana zao la ndizi, ambapo wananchi mmoja mmoja wangenufaika zaidi, lakini pia halmashauri ya Mvomero ingeweza kuingiza pesa kutoka katika eneo la soko la Tangeni katika kijiji cha Tangeni, wilaya ya Mvomero. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.